ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tukiwa bado tupo katika hutuba yetu au maudhui yetu yanayosema bid'aul janaizi, bid'a ambazo kwamba zinahusisha maiti, bid'a ambazo kwamba zimezushwa baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na baada ya masahaba ridwanullahi alayhim. Leo insha Allahu taala ningependa tuingie katika upande wa albid'ul janaizi inda dafni almayiti, wakati wa kumzika yule maiti. Haya ni mambo ndugu zangu katika imani, kila Muislamu anatakiwa awe atayazingatia. Kwa sababu gani? Ni mambo ambayo kwamba aliyozushiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mambo ambayo kwamba aliyosingiziwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kulingana na mambo ambayo kwamba aliyozushiwa au kusingiziwa, anasema katika maneno ambayo ni matakatifu, ambayo ni maneno makali, ya kwamba yoyote ambaye atanizushia mimi kwa kukusudia, basi ajiandae kwamba makazi yake ni katika moto wa Jahannam. Ndiyo maana napenda kuyazungumzia maneno haya kwa kina, ili kila Muislamu ayafahamu na ajiweke mbali na mambo kama haya, ili aweze kujiepusha na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia katika bid'a ya kwanza, upande wa kumzika maiti, al-adhanu inda idkhali al-mayyiti fi qabrihi, ni watu kwenda kuadhini wakati wa kumwingiza yule maiti kwenye kaburi lake. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafanya wala masahaba zake hawakuyafanya, bali wamekuja watu wakajifanya wao ndiyo bora kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaamua kuyafanya mambo kama haya. Haya ni mambo yaliyozushwa ambayo hayapo katika dini. Amesema Abdurrahman ibn Hasan rahimahullah, al-adhanu inda al-qabri bid'ah, adhana ambayo kwamba inayoadhiniwa kwenye lile kaburi, hii ni bid'a, huu ni uzushi, munkaratun, ambao kwamba ni uovu ambao haupo katika mapokezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma anzala Allahu biha min sultanin wama fa'alahu ahadun mimman yuqtada bihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha kulingana na kitabu chake dalili yoyote ambayo inajuzisha na kupasisha kulifanya jambo kama hili, wala hakuna hata mmoja ambaye aliyelifanya katika watu ambao wanatakiwa kuigwa na wanatakiwa kufuatwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake ridwanullahi alayhim. Tukienda katika jambo la pili, inzalul mayyiti fil qabri, kumteremsha maiti kwenye kaburi, min qibali ra'sil qabri, kwa kupitia kichwa cha kaburi. Hivi kaburi lina kichwa kweli? Naam. Lile kaburi ambalo kwamba unaloliona lipo pembe nne. Kaburi lile kuna ule upande wa miguuni ama upande wa kichwani. Wacha katika upande wa mapana, tunaangalia upande wa urefu, katika upande wa kichwani na katika upande wa miguuni. Zile sehemu ndio zinaitwa kichwa cha kaburi. Sasa miongoni mwa bid'a ambazo kwamba zimekwenda kuzushwa leo ni watu kwenda kuweka imani kubwa ya kwamba maiti yule ili awe amezikika kisheria, basi ni lazima ateremshwe kwa kupitia upande wa kichwa cha kaburi. Haya ni masala ambayo kwamba yaliyozushwa. Bali Ibn Hazmi rahimahullah katika Subulu Salam anasema ya kwamba maiti yule utakapomuingiza upande wa kichwa kinachostahiki kuwepo maiti, upande wa miguuni ambao unastahiki kuwepo miguu ya maiti, au upande wa kibla au nyuma ya kibla, jaiz, yote inafaa. Sio watu wawe na kasumba ya kwamba maiti lazima ateremshwe kwa kupitia kichwa cha kaburi kama lile. Tukienda katika upande wa bid'a nambari 3, ja'alu shay'in min turbati al-Husaini alayhi salam, kujalia kitu ama kuweka kitu kutokamana na mchanga ambao kwamba ni wa Hussein, ma'al mayiti, pamoja na yule maiti, inda inzalihi fil qabri, wakati wa kumteremsha kwake kwenye kabri. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Liannaha amanun min kulli khawfin, ya kwamba eti utakapowekwa mchanga wa Husaini radhiyallahu anhu katika yule maiti ambaye kwamba anayeteremshwa kwenye lile kaburi, ya kwamba maiti yule atakuwa na amani kutokamana na kila hofu ambayo kwamba anayohofiwa kwayo. Haya ni mambo ya Mashia, hayapo katika Ahli Sunna wal Jamaa. Hawa ndio ambao kwamba kwenye misikiti yao wanapokuwa wanasali lazima kuwe na vijiwe ambavyo kwamba wanaitikadi na vijiwe vile vinatoka katika sehemu ya Karbala, sehemu ambayo kwamba aliyouawa Hussein ambaye ni mtoto wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Haya ni masala ambayo kwamba ni ya bid'a, masala haya hayafai. Vijiwe vile mashia kama wale huwa wanaviweka katika yale mazulia. Mtu anapokuwa anakwenda kusujudu, basi hasujudu sehemu nyingine isipokuwa juu ya kijiwe kile, akiwa na itikadi na imani ya kwamba lile jiwe linatoka sehemu tahara, sehemu ambayo ni safi aliyouawa Hussein radhiyallahu anhu. Na haya ni mambo ya bid'a. Swali linakuja mahala hapa, ikiwa kile kijiwe ndiyo kinatoka sehemu safi, sehemu ambayo ni tahara, ndiyo unasujudia kwenye kijiwe kama kile. Haya, na hiyo ardhi ambayo ulioisimamia, ambayo unaitekeleza hiyo ibada, ambayo unaihisi ni najisi, swala yako hiyo itakubalika vipi? Kwa sababu sharti za swala miongoni mwazo watakiwa pale mahala utakapoitekeleza ibada ya sala pawe ni mahala ambapo ni pasafi, ni mahala ambapo pameepukana najisi. Lakini ikiwa mathalani utasema ya kwamba hii ardhi yote ni najisi isipokuwa sehemu aliyouawa Hussein, ukachukua kijiwe ukaweka mahala pale, ukisujudu na sujudu kwa kupitia kijiwe kile, wewe itakuwa ni mwehu, wewe itakuwa akili yako haipo, imepotea. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ya mashia, eti ili maiti asalimike na adhabu ya kaburi, asalimike na adhabu aliyoiandalia Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao kwamba ni maasi, eti anatakiwa lazima wakati anateremshwa kwenye lile kaburi kuwe na mchanga ambao unatokamana na Hussein. Hii ni bid'a, wapenzi katika imani. Tukienda katika bid'a nambari 4, rashu ma'il wardi ala almayyiti fi qabrihi, kumwagia maji au kunyunyuzia maji ambayo ni maji ya uwaridi kwa yule maiti wakati anatiwa kaburini. Nafikiri kila mmoja analifahamu uwaridi, mau alwardi. Maji haya yanatokamana na ua ambalo kwamba linaitwa waridi. Sasa wanasema hawa mabwana ya kwamba miongoni mwa sunna zao ambazo ni bid'a kisheria hizi, ya kwamba yule maiti wakati anawekwa kwenye lile kaburi anatakiwa anyunyuziwe maji ambayo yanatokamana na uwaridi. Haya masala, wapenzi katika imani, ni bid'a. Hapa kumezaa masala fulani ningependa kuyapiga jicho na kuyachungulia. Wa hal yajuzu an yurasha alqabru bilmai, na je, inafaa lile kaburi kunyunyuziwa maji? Kwa sababu leo tunashuhudia na kuona ya kwamba kila maiti ambaye kwamba anayezikwa, baada ya kuzikwa tu huwa lazima kunyunyuziwe maji juu ya lile kaburi. Sasa tunahitaji kujua kunyunyuzia maji juu ya lile kaburi, je, inafaa kisheria ama haifai kisheria? Naomba uwe makini katika masala haya. Wayustahabu, na imependekezwa, an yurasha alqabru bilmai, kunyunyizwa maji kwenye lile kaburi, lialla yanfisahu rihu turaba, ni kwa sababu upepo usije ukauondoa ule mchanga kwenye kaburi. Kuweni makini, wenzetu kule wanakoishi au masahaba ridwanullahi alaihim kule wanapokuwa wanazikana, ukienda katika sehemu ya Bakii ni sehemu ambazo kwamba za majangwa zile. Lau utachimba lile kaburi baada ya pale, alafu umfukie yule maiti, ule mchanga unakuwa kuna tofauti kubwa sana na mchanga huu wa kwetu ambao tupo nao. Sasa miongoni mwa mambo yaliyopendekezwa ni kunyunyuziwa maji kwenye lile kaburi. Lengo ni nini? Ule mchanga wa kaburi usije ukapeperuka na kuondoka ukaacha lile kaburi kuwa ni wazi. Waliannahu sallallahu alayhi wasallam, na ni kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, faala dhalika, amelifanya jambo hilo, yani la kunyunyuzia maji kwenye kaburi, biqabri binihi Ibrahima, alilifanya jambo hili kwa kaburi la mtoto wake aitwaye Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilifanya jambo kama hilo. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Asna al-Matalibi, kitabu cha kwanza ama mujalledi wa kwanza, ukurasa 329, utayapata maneno hayo. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Kashaful Qinai, mujalledi wa pili, ukurasa 139, utakwenda kuyapata hayo. Warashul mai fil qabri, nisikilizeni vizuri, na kunyunyiza maji au kumwagia maji kwenye lile kaburi. Al aslu fihi, Asli ya jambo hili an yakuna ba'da dafni, huwa inakuwa ni baada ya watu kuzika, mubasharatan, moja kwa moja baada ya kuzika tu, kwamba linatakiwa lile kaburi limwagiwe yale maji. Lakin idha kana hunaka hajatan, lakini itakapokuwa kuna hiyo haja lifiilihi, ya kufanya jambo kama hilo, walau baada muda, hata kama ni baada ya muda. Mfano tumezika, baada ya kuzika tukahofia huu mchanga unaweza kupeperushwa na upepo, basi wakati kama ule tunanyunyuzia lile kaburi lote maji. Na lau kama vile vile tutakaa kwa kipindi kifupi tukahofia ya kwamba ule mchanga pia vile vile utapeperuka na utakwenda na upepo, tuna uwezo wa kurudi kuja kumwagia tena kwenye lile kaburi maji. Ka an yukhsha ala qabrin, kama itakavyoogopewa kwenye lile kaburi, an yatatayara turabuhu, usije ukapeperuka ule mchanga wake. Fala ba'sa fi hadhihi alhal, hakuna tatizo katika hali hii. An yuada maratan ukhra, watu kurejelea tena kwenda kumwagia maji kwenye lile kaburi. Wa amma bisababi audati ruhi, ama kama ilivyoitikadi kwa baadhi ya watu ya kwamba yanapomwagwa yale maji kwenye lile kaburi eti roho ya maiti inarudi kuwa hai, ala almayiti ya jamaa, au tabridi min aladhabi, au eti yale maji yanapomwagwa kwenye lile kaburi yanakwenda kuzizimisha na kukhafifisha ile adhabu ya kaburi kwa yule maiti. Fahadhihi bid'a ya jamaa, huu ni uzushi. Kuna baadhi ya watu wana itikadi hiyo kwamba eti yale maji yanapomwagwa juu ya lile kaburi, miongoni mwa hikma eti maji yale moja kwa moja yanakwenda kwenye sikio la maiti, yanaingia tip. Baada ya kuingia tu yule maiti ndo roho yake inarudi, inarudishwa. Wewe uliyaona wapi na ni hadithi ya babu yako gani? Kwanza hebu jiulize, yale maji ambayo kwamba unayoyamwaga pale, ima ni ndoo moja ama mtungi mmoja, yana uwezo gani wa kufika ndani ya kaburi mpaka yamfikie yule maiti? Lakini pili, hebu kaa uzinduke, yule maiti wakati amelazwa pale kuna ubao au wakati mwingine kunawekwa mawe, maji hayo yatapita vipi mpaka yafike kwenye sikio la maiti? Sasa watu wakiwa na kasumba hiyo, hilo jambo ukilifanya ni bid'a, ni uzushi, kwa sababu lengo lake ni umwage yale maji, ule mchanga usipeperuke na upepo. Lakini pia ukiwa na itikadi na imani ya kwamba yale maji unapoyamwaga pale eti yanakwenda kuwa ni chanzo na sababu yule maiti kama anaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, eti yanakwenda kukhafifisha, yanakwenda kuleta baridi kwa yule maiti, ile adhabu kidogo inakuwa inapoa. Ni hadithi gani ndugu yangu uliiona ikisemayo? Haya ni mambo ambayo ni ya bid'a. Ndio huyu bwana anasema fahadhihi bid'a, jambo hili litakuwa ni bid'a, liannahu laysa gharadhuhu, kwa sababu sio lengo la kumwagiwa maji kwenye lile kaburi. Fagharadhuhu kama kulna, lengo lake ni kama tulivyosema, an yukhsha ala qabrin, kuogopewa juu ya lile kaburi, alla yatatayara turabuhu, usije ukapeperuka ule mchanga wake. Fadiddu dhalika, kinyume na hikma hiyo, min aliftiraat, itakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba uliokwenda kuyazua. Walbid'i, na bid'a, la mahalla laha min alqur'ani wala min sunna, wala halina dalili katika Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la kumwagia maji kaburi jaiz, linafaa, lakini kwa hikma. Hikma yenyewe tutakapohofia ule mchanga ni wa vumbi, baada ya kumzika ndugu yetu tukahofia ule mchanga utapeperuka, labda baada ya kupeperuka lile kaburi litakuwa wazi kwa wale wanyama, watakuwa ni rahisi kuja kumla maiti kama yule. Basi hapa tunaambiwa tumwagie maji lile kaburi, na lau kama tutakuwa tuna haja ya kufanya hivyo kwa mara ya pili, tutajipanga wakati mwingine kwenda kumwagia maji juu ya kaburi, lakini sio kwa lengo ya kwamba maji yale yanafika kwenye sikio la maiti kisha maiti ndo anapata fahamu, au pengine yale maji yanapokwenda kwa yule maiti yanakuwa ni chanzo na sababu anahafifishiwa adhabu. Masala hayo hakuna, wapenzi katika imani.
Tukienda katika bid'a nambari 5, wakati wa kuzika, qira'atu, kusoma minha khalaqnakum, kutokamana na mchanga huo tumewaumbeni, fil hathwati lula, katika fumba la kwanza la kurusha mchanga. Fumba jamani, Kiswahili fumba maana yake ni huu mchanga wenye kuenea kwenye kiganja. Mchanga ule ukiuchota ukienea kwenye kiganja, Kiswahili unaitwa fumba la mchanga. Sasa kuna baadhi ya watu miongoni mwa bid'a wanazozifanya, kabla watu hawajaanza kumwaga kwa wingi ule mchanga kwenye kaburi, wanatakiwa wale aqrabaul mayit, wale ambao ni watu wa karibu wa maiti, kama family, kama ni ndugu yake, kama ni baba yake, basi anakwenda anachukua fumba la mchanga lile pap. Akishachota ule mchanga anaumwaga ndani ya lile kaburi pale, kisha alafu anasema minnaha khalaqnakum, kutokamana na mchanga huo tumewaumbeni. Kisha alafu anakwenda kurusha mchanga wa pili, wa fiha nu'idukum. Tuelewana vizuri eh? Na kwenye hiyo ardhi tunawarudisheni, yani hii fil hathwati thania, katika fumba la mchanga la pili. Baada ya kwanza minha khalaqnakum, ashatupa. Kisha anachota la pili, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi hiyo tunawarudisheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, la tatu anasema sasa, na kutokamana na hiyo ardhi, kutokamana na huo mchanga na udongo huo, tutawafufueni, tutawatoeni kwa mara nyingine. Hii inakuwa katika upande wa fil hathwati thalitha, fumba la tatu la mchanga. Haya mambo ya uzushi Sheikh. Kisha eti baada ya hapo ndio wale sasa wa mbali sasa waliokuja kumzika yule maiti ndio wanachukua mashepe, twende sasa. Lakini wale watu wa familia tayari washafanya mambo yao ya bid'a. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hadithi gani mzee? Haya ni masala ambayo ni ya bid'a, na ukichunguza wanayafanya mambo haya baadhi ya watu ambao wanadai wana elimu ya kisheria na kwamba yani ni vipofu, wanapotosha watu wengine Sheikh. Maana leo ukimwona mtu kavaa jikanzu na kilemba kubwa kama tairi la gari anafanya mambo kama yale, na wewe utakuja kufanya mambo kama yale Sheikh, lau kama hautauliza. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Wapenzi katika imani, tukienda katika jambo nambari 5, ja'alul wisadati au nahwiha tahta ra'si almayyit fil qabri. Tupo kwenye bid'a ya kuzika bado. Ja'alul wisadati ni kuweka mto, au nahwiha, au mfano wa mto, tahta ra'si almayyit fil qabri, chini ya kichwa cha maiti kwenye lile kaburi. Unaweza kushangaa, tuelewana vizuri eh? Maiti ashateremshwa pale ndani, ukasikia mtu anaitisha bwana, hebu lete dongo hapo, lete mchanga hapo. Kumbe ule mchanga unapelekwa unatengenezwa kama mfano wa mto kwenye kichwa cha maiti. Twayafanya tuyafanya, na sisi tunaona ni sunna hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam haya mambo ameyafanya nini? Ameyafanya. Na ili hali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesingiziwa, kwani Mtume yeye hakumhurumia yule maiti ya kwamba eti anatakiwa awekewe mto pale. Basi tungeona hadithi ya Mtume inasema, jamani, hawa maiti wakiwa wanawekwa kwenye makaburi yao wekeni mito, tungewapelekea mito hata ya sufi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, wapenzi katika iman, havifai kisheria. Hiyo ilikuwa ni bid'a upande wa wakati ule watu wanapokwenda kumzika yule maiti. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, tukienda haraka haraka tunakwenda katika upande wa albid'u ba'da dafni almayyit. Hizi ni bid'a baada ya kumzika maiti. Sasa tumeona wakati tunamzika maiti, sasa tunakwenda baada ya kuwa tumemaliza kumzika yule maiti. Bid'a ya kwanza kabisa, wad'u aljaridi, kuweka kumbi. Kumbi ya jamaa, ni wafahamishe kule Kosti minazi imejaa sana, kila mmoja anafahamu nazi na ule mti wake ambao ni mnazi anaufahamu. Ule mnazi kuna kitu kinaitwa kuti, lile ambalo ni refu lile kuti. Sasa huku upande wa kushikia ule mnazi kuna sehemu ambayo haina yale majani au yale makuti. Ile sehemu inaitwa kumbi. Na upande wa wenzetu kule makumbi wanayapata kwa kupitia mitende, kwa sababu ile mitende inafanana sana na minazi. Sasa bid'a ambayo kwamba iliyokwenda zushwa leo, watu wanakwenda kuyaeka makumbi haya katika upande wa makaburi. Wa huwa ma ashbaha min al-afru'i al-khadra, kumbi inafanana kutokamana na yale matawi ya miti ambayo yapo rangi ya kijani. Tuelewana vizuri hapo eh? Wakati watu wamemaliza kuzika, sio? Kabla hawajamwagia maji tayari kuna vitu vinaitishwa pale. Kinachoitishwa ni kipi ya jamaa? Leteni miti, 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 miti. Watu wanakwenda vamia miti ya watu, wanakata yale matawi ya miti, sio? Kisha alafu wanakuja kukita kwenye nini? Kaburi. Pembe ngapi? Pembe nne. Nieleweni Kiswahili ya jamaa, msije mkasema huyu bwana anazua dini. Sijazua, haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mkitaka kuyaamini haya tutaona kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukitaka kujifunza kwa kuona, waulize wale ambao waliosafiri kwenda kwenye haji au umra, wakatembelea yale makaburi sehemu ya Bakii. Ushakwenda Bakii ukakuta hata kaburi moja tu limekitwa mti? Hakuna. Waulizeni waliokwenda haji. Lakini leo sisi ya sehemu za Afrika huku, watu wanapomaliza kuzika tu miti, shekh, miti inakuja inakitwa kwenye pembe nne za kaburi kama lile. Ndo anasema wa huwa ma ashbaha min al-afru'i al-khadra, kumbi inafanana kutokamana na matawi ya mti ambayo kwamba yako rangi ya kibichi, inda kuburi la amwat, yanawekwa kwenye kaburi lile la maiti kama wale, kama yafaluhu kathiru minan nasi al'an, kama wanavyofanya wengi miongoni mwa watu leo. Hatuyafanya, tuyafanya Sheikh. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lamma marra ala qabraini, pindi alipopita kwenye makaburi mawili, qala, Mtume alisema, innahuma yu'adhabani, hakika hawa wawili wanaadhibiwa hawa. Hapo anayasema akiwa na masahaba zake. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa kupitia madhambi makubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja katika wawili hawa wanaoadhibiwa, fakana yamshi baina nnasi bin namima, alikuwa tatizo lake akitembea baina ya watu na habari za umbea. Umbea jamani, ni sifa moja mbaya Sheikh, na adhabu yake inaanzia kwenye kaburi kabla hujakutana na Allah. Umbea ni kupeleka maneno ya ufitinishaji. Shekhe bwana, nimekaa pale na Shekhe Isa, wallahi yule bwana kumbe hakupendi kabisa shekhe. Alikuwa ananizungumzia kuhusu wewe maneno mabaya sana eh? Sitaki kukwambia ukafa hapa kabisa, lakini ishi ukijua Shekhe Isa ni mtu mbaya sana kwako. Subhanallah. Sasa baada ya wewe kuambiwa haya maneno moja kwa moja, Shekhe Isa utamfikiria vipi? Kumbe bwana ni mshenzi namna hii. Mimi naona ni imamu mstaarabu, kumbe ni mshenzi, hana maana yoyote. Anawezaje kukaa na kunisengenya na kunizungumzia mimi? Mimi nimemkosea nini mimi? Dakika mbili watu wakija wakikutana, ngumi zimekunjwa, imamu na maamuma wake.
Kisa na mkasa ni habari za umbea, zikija zikifuatiliwa hakuna ukweli ndani ya habari kama zile. Sasa mtu mwenye sifa ya aina hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kaburi akawaambia masahaba zake ya kwamba huyu anaadhibiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya habari ya usabasi na umbea tu basi. Wa amma al-akhar, ama mtu mwingine, fakana la yastabri'u min al-bawli, wa fi riwaya la yastatiru min al-bawli, alikuwa hajisafishi vyema kutokamana na mkojo wake. Leo kuna baadhi ya watu shekhe hawataki kujua. Mtu anaingia chooni kaekewa maji pengine, lakini akienda pale atakojoa kusimama au atakojoa katika njia ya kujipaka mikojo, kisha akitoka anatawadha, yadkhulu almasjida wa yusalli, na swala yako inakuwa haifai kwa sababu wewe mwenyewe kwanza ushajitia najisi, pili mavazi uliyoyavaa umeyatia najisi. Sasa watu wa aina hii wanaadhibiwa kwanza kwenye kaburi. Baada ya Mtume kuyasema maneno haya kuwaambia maswahaba zake, thumma daa bijaridatin ratbatin, ndipo akaitisha kumbi ambalo kwamba ni bichi, yani sawa sawa tuseme akaitisha mti ambao kwamba ni mbichi. Fashaqaha binisfaini, lile kumbi akalichana vipande viwili. Thumma jaala ala kulli qabri nisfan, kisha akaweka kwenye kila kaburi moja kipande kimoja. Waqala, na akasema, asa an yukhaffifa anhuma, huenda Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi kutokamana na wawili hawa, maadama ratbataini, maadamu haya makumbi au miti miwili hii bado iko mibichi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka makumbi haya mawili au hii miti miwili kwenye kila kaburi akaweka mti mmoja, lengo lake Allah subhanahu wa ta'ala ili awafanyie wepesi kutokamana na adhabu ile. Swali utaniuliza, basi ikiwa Mtume alikuwa na lengo hilo, mbona na sisi tusiwafanyie maiti zetu? Huenda Allah akafanya nini? Akawafanyia wepesi wale maiti zetu. Aliyekupa ruhusa hiyo ni mtume wako gani? Mtume aliweka moja moja, si tunaweka mangapi? Manne, Sheikh. Kichwani mawili, miguuni mawili. Si tumesoma sana kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutaangalia maulama wanasemaje. Wanasema hadha alhadithu sahih, hadithi hii bwana ni sahihi, la khilafa fihi, haina khilafu ndani yake. Walakinahu sallallahu alayhi wasallam, na lakini Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lam yaf'al dhalika, hakulifanya jambo hilo, ma ghairihima, kinyume na wawili hao. Mtume jambo hili alilifanya kwa watu wawili hao tu basi, lakini baada ya hapo Mtume hajawahi kuweka kumbi au kuweka mti kwa maiti yoyote ambaye alimzika. Mwanielewa Kiswahili lakini hapo? Fahadha khasun linnabii sallallahu alayhi wasallam, jambo hili lilikuwa ni maalum special kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bilqabraini, kwenye yale makaburi mawili. Walaisa lilmuslimina, wala haiwi sheria kwa Waislamu an yahuthu shay'an, kufanya kitu au kuwa na hamu na pupa ya kitu, min alqurbati lam yashra'ahu Allahu azza wa jalla, kutokamana na kufanya mambo ambayo ya kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo Mtume wala Mwenyezi Mungu hakuyasema ndani ya kitabu chake wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi katika imani, kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kinyume na sheria, na hili ni jambo ambalo tunalifanya kinyume na sheria. Hili jambo ukimwambia mtu, wallahi anaona ni jambo ambalo umemkataza la maana sana, kumbe ni jambo ambalo kwamba litampeleka pabaya. Leo chukua mfano tu, itabidi nikomee hapa kulingana na wakati, bado zipo, tutaendelea Ijumaa ijayo inshallah. Tuchukue jambo moja tu. Leo swalati subhi kuna rakaa mbili, sawa eh? Swalati subhi rakaa ni mbili.
Siku hiyo mwenzetu ukaja, imani imekupanda kweli kweli, ukasema badala ya kuswali rakaa mbili leo acha ni swali rakaa ngapi? Nne. Swali liko hapa, kile kitendo unachokifanya ni kibaya? Kiupande wa kimtazamo wa kawaida si kitendo kibaya, sio? Imani imekupanda leo nazidisha ibada. Lakini swali liko hapa, hiyo ibada ya rakaa nne swalati subhi umeirithi kwa mtume wako gani? Ili iwe sheria sasa, umeirithi kwa mtume wako gani? Sasa ukiangalia haya mambo ambayo leo tunayafanya kinyume na sheria, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi aliyafanya kwa hikma kwa watu maalum. Kama mfano wa hili, alipita akiwa na masahaba zake pale pale akasimama tu akasema hawa wanaadhibiwa, lakini hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa. Huyu mmoja alikuwa akitembea na habari za umbea na usabasi, na huyu wa pili naye alikuwa hajihifadhi vyema, yani hajistiri vyema, hajisafishi vyema pindi anapokojoa, anapokwenda haja ndogo. Kisha Mtume akachukua kumbi akalipasua vibale viwili au vipande viwili, akachukua cha kwanza akakiweka kwenye kaburi moja, akachukua cha pili akaweka kwenye kaburi jingine. Kisha akawaambia masahaba, huenda Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi kwa kupitia makumbi haya mabichi kabla hayajakauka, kwa kupitia adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa tuangalie, baada ya Mtume kulifanya hili, alilifanya kwa sahaba mwingine? Hakuna hadithi inayothibitisha ya kwamba Mtume alilifanya kwa sahaba mwingine. Sasa na wewe utakuwa na dalili gani ya kwamba inafaa kuwafanyia maiti wetu? Haya ni masala ya bid'a. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitujalia, hutuba inayofuata tutakuja kuanzia talqinul mayiti, kumlakinia yule maiti. Hiyo ni baada dafni, baada ya kuwa ashazikwa. Kuna baadhi ya watu wanamfundisha majibu ya kujibu yule maiti wakati atatembelewa na wale malaika wawili. Watakapokuuliza hivi sema hivi, watakapokuuliza sema hivi. Tutakuja kuona jambo hili linafaa ama halifai. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.